Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Kama ambavyo nimekuambia tumeletwa na Paradise ambao wako kule jijini Mbeya. Ni moja kati ya shule za kisasa sana ambayo inapatikana ndani ya jiji la Mbeya, ndio ambao wamewezesha safari yetu kutoka Dodoma mpaka hapa Kigoma. Bado wanapokea wanafunzi ambao muhula mwingine sasa masomo wameanza kupokelewa na ada zao ni nafuu sana. Basi unaweza kuwasiliana nao kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakakusaidia, na mawasiliano yao yanapita hapa hapa kwenye skrini yako kama ambavyo unatazama. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Top Score Red Footer, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles ndani ya Kigoma. Mashabiki wa Simba ambao tumetoka nao safari moja kuanzia hapo siku ya jana mpaka hapa katika ardhi ya Kigoma. Kiti, naomba kwanza uanze kujitambulisha.
Mwenyekiti wa Friend of Simba Dodoma. Tumekuja kuisupport klabu yetu Kigoma kupata matokeo na kuchukua kombe la ubingwa wa FA kwa mara nyingine. Naam.
Tueleze safari ilikuwaje kwanza, kuanzia maandalizi ya safari mpaka kufanikisha safari, na ilikuwaje mpaka hapa ambapo tumefika.
Maandalizi yalikuwa mazuri. Maandalizi yalikuwa mazuri, watu wamejitokeza kwa wingi. Tumekuja na Dodoma na gari tatu. Tumekuja na matawi mbalimbali, Friend of Simba mji mkuu pamoja na Terminal. Kwa hiyo mimi kama upande wa Friend of Simba namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Tumeona mji na tumekuja kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwa ajili ya ushindi wa kesho. Pia nitoe rai kwa wananchi wa hapa Kigoma, kina wanachama, tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu na tutapata matokeo mazuri na tutachukua ubingwa wa FA. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi uwanjani tukachukue kikombe chetu kwa awamu nyingine tena. Maana tulishachukua mara ngapi? Mara moja, hii mara ya pili FA. Kwa hiyo ni kwamba sisi hatubabaiki. Tunaenda kuchukua kombe letu na kama kawaida yetu naona tutapambana, tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wananchi watatokea kwa wingi.
Kitu kingine ambacho kimenivutia hapa Kigoma, imeonekana kuwa kama ni sikukuu na tunaona kumechangamka sana. Inawezekana kuna faida nyingi ambazo zinajitokeza. Uhalali wa kuja huku Kigoma, bila shaka TFF walikuwa hawajakosea kabisa kuileta hii mechi huko.
Of course ujue TFF wana mawazo mapana kwamba wanataka kila sehemu mji upanuke, kujenga mji kimichezo. Kwa hiyo kwamba kuleta huku mashindano hapa Kigoma ni kupanua michezo kwa upande wa Kigoma. Kwa sababu Kigoma mashindano mengi hayajafanyika, timu hamna ya ligi. Unaona? Kwa hiyo waliona hilo TFF kwamba tunapeleka kule kuonesha kwamba sisi hii Tanzania kila sehemu ya mashindano yanaweza kufanyika. Kwa hiyo mimi nawashukuru TFF kwa kufanya mawazo mapana zaidi kuleta mashindano hapa Kigoma. Yaani mimi nawapongeza, yani wamefanya jambo la muhimu sana kwa ajili ya Tanzania na vizazi vijavyo. Kwa sababu mfano mimi hapa katika Kigoma pia kufanya ndani ya Kigoma.
Kigoma kumenoga, na asante sana, tutaendelea kukutana tena, safari yetu ni moja. Tuzungumze na shabiki mwingine wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tumetoka naye jijini Dodoma mpaka hapa Kigoma. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa. Kwanza hongera kwa kufanikisha safari. Tumeanza safari usiku mzima. Purukushani za barabarani, hatimaye tumeweza kufika salama. Jambo jema hilo.
Shukrani sana.
Naomba tukumbushe kwa niaba ya mtazamaji kukufahamu tena kwa wakati mwingine, unaitwa nani?
Devota Mwakioma ama Faith Mami, ni shabiki wa Simba Damu.
Shabiki wa Simba Damu. Kwanza Kigoma unaionaje? Ni mara yako ya kwanza au mara ngapi kufika Kigoma?
Simba imenileta Kigoma.
Kwa ni mara ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza. Yes, ni mara yangu ya kwanza kufika Kigoma na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Tumetoka Dodoma salama na hatimaye tuweza kufika Kigoma salama. Mwenyezi Mungu amejalia, alitutangulia.
Sawa, tuzungumze kuelekea katika mchezo hapo kesho. Vipi picha unayonaje tangu hapa ambapo tumefika na kunaonekana kumechangamka, unapata picha gani kuelekea katika mchezo unaokuja hapo kesho?
Kesho naona mpira ambao ni mzuri sana, mpira ambao ni mgumu, mpira ambao unahitaji kutumia tekniki, mpira ambao unahitaji kutumia akili. Lakini pia niwaambie wale wenzangu upande wa pili, kesho wanaenda kucheza na Simba ambao sio yule waliomzoea. Simba aliyejeruhiwa, Simba mkali, Simba ambao yuko kwenye mawindo. Simba kesho anaenda kufanya vitu vya ajabu. Yaani anaenda akiwa anajihami na anaenda akiwa ana mategemeo makubwa kwa ajili ya kuchukua, kutetea kombe lake ambalo tayari yuko nalo.
Wanasema Simba katika dimba la Lake Tanganyika hapa Kigoma hajawahi kushinda.
Ya kihistoria hajawahi kushinda, lakini hata wale wenzetu waga wanasema mabingwa wa kihistoria, lakini sasa hivi sisi tunachukua hizo historia. Muda mwingine inabidi uziweke, wanasemaga ya kale yabaki. Sasa sisi tunaenda kuanzisha kitu kipya. Simba wanaenda kuanzisha kitu kipya. Simba anaenda kushinda na atachukua ubingwa. Yes.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi, waje kushangilia timu yao, waje kufurahi pamoja na Simba. Tumekuja hapa kwa ajili ya wao.
Shukrani sana, na hao ni mashabiki ambao tumetoka nao safari moja kutoka Dodoma.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na sosi yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.